Lakini ni muhimu sana kukumbushana habari yetu, watu tusijisahau sana. Hakuna kitu ambacho kimewabadilisha Watanzania wengi hususan diaspora kama mauaji ya Oktoba 29. Ile kitu ili cross mipaka ya vyama, mipaka ya matabaka yoyote Tanzania, yani imecross hiyo. Mimi nilikuwepo kwenye video hiyo, unakumbuka tulifanya video nani Alberto Disemba 6 pale, walikuja watu wengi sana. Mimi nimeziona sura ambazo za diaspora miaka ya nyuma, najua alikuwa ni machawa ya CCM, wengine walikuwa sio waongeaji kabisa, walikuwa waongei tu kwa sababu zao, lakini kwenye ile kitu walitoka wakasema hapana Libe, nchi yetu hatukutegemea kama tungefika level hii. Kwa kama wametufikisha kwenye hii level, hatutakiwi kuacha kuiongelea. Na mimi ninachofurahi sasa hivi, ukituma yale mapicha ya mauaji ya Oktoba 29 mpaka na kuendelea tarehe 1, 2, 3 na kuendelea, sio unatuma kwa sababu ya kudharau marehemu au watu waliopigwa risasi. Hapana, tunatuma kuwakumbusha. Kinacho ni impress ni kwamba miezi michache tu kabla ya Oktoba 29 ilikuwa ukituma picha mtu kapigwa risasi au amekatwa kisu, ameuawa, amefanya nini, watu walikuwa wanasisimuka, grupu zima lina karibia grupu zima linakushambulia, bwana usitume hivyo vitu, bwana hivyo vitu na nini, sio usiri wa marehemu. Lakini baada ya Oktoba 29 kwa yale yametokea, attitude ya Watanzania imebadilika sana. Ukituma zile picha, ukituma zile video za watu ambao Samia amewaua, watu hawanani, hawasemi usitume, kwa sababu wanajua hili ni la kwetu, limeshatukuta, inabidi tulikabili na tupambane nalo. Na attitude nyingine ambayo imebadilika, ambayo ni hatari sana, hii ni hatari sana kwa mustakabali wa nchi na raia wake, achana na ma CCM na au waliojiweka madarakani. Kuna kitu nimenotice before 2025, I would say 2025, yeah, kabla hapo, sio hata baada ya, yani kabla ya Oktoba 24, ni mwaka 2025 wote na mwishoni mwishoni mwa 2024 nimenotice kitu kwamba Watanzania wameanza kuongea unfiltered raw. Hata hapa Sauti ya Tanzania, kuna vitu mtu uko ukiongea, moderators au mtu anatoka chini atapanda juu, bana hiyo lugha ngumu sana nini. Lakini sasa hivi mtu anaongea kitu chochote, mtu anaongea kuua, mtu anaongea kulipa kisasi, mtu anaongea kumuumiza Samia, kumuumiza Mafwele, watu tunaona sawa tu, watu imekuwa okay kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu CCM, ma CCM wametupeleka sehemu ambayo kuongelea mauaji na kisasi imekuwa ni kitu cha kawaida. Wanajitokeza vijana wa TFF sasa hivi, sio wanajitokeza wanani? Yaani mtu sasa hivi kusema bwana, mimi hata nikipata silaha naenda kujitoa muhanga, hizi lugha zimekuwa zinazungumzwa waziwazi Tanzania. Hapo ndio sehemu ambao ma CCM wametufikisha. Sasa hamwezi mka blame Gen Z, na kila siku hii kitu mimi naisema, you cannot blame Gen Z kwa kuongea lugha kali, lugha za hatari, akati ninyi mmepiga watu risasi za vichwa hadharani. Sijui unaelewa Alberto, kwamba ninyi mmefika level ya kupiga watu risasi za vichwa hadharani kwenye public, piga risasi za tumbo, za mgongo, mama mjamzito anakimbia, mmepiga, mmeua mama na mtoto wa tumboni. Sasa kama mmefika level hiyo, what do you expect kwa Gen Z? Wataongea kwa kuficha ficha tena? Watafilter maneno? Hawawezi. Kwa tumefikishwa kwenye eneo ambalo wakulaumiwa sio Sauti ya Tanzania, sio hizi platform za online wakina Maria, wakina nani au wa Gen Z. Wakulaumiwa ni ma CCM, na kama hawata correct hii kitu immediately, siku zao zinafika. There's a day, there's a day Samia atafanywa kama Muammar Gaddafi. Kuna siku itafika Abduli atafanywa kama watoto wa Saddam Hussein, wakina Uday, wakina nani wale, kwa sababu mmetufikisha kwenye level ambayo roho za Watanzania zimeanza kuwa kama wanyama. Kama Mafwele anawateka wakina nani, wakina Sativa, anaenda anawapiga risasi za nani, risasi za kwenye taya, na Sativa anakuja anaongea kila kitu. Sasa hapo watu sio binadamu tena, wameshakuwa wanyama. Unajua roho ngumu kwa watu unaijenga mwenyewe.
Yaani behavior ya binadamu inakuwa determined na jinsi na mazingira. Mazingira yanavyobadilika, yanavyokuwa harsh, yanafanya behavior za binadamu nazo ziendelee kuwa harsh. I can tell you, sasa hivi mimi naona Watanzania wa sasa hivi sio Watanzania wa miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita. 2015 Mtanzania alikuwa hawezi kuongea kwamba mimi nani nikaua polisi. 2015 Mtanzania alikuwa hawezi kumsema rais vibaya, anaogopa, anamsema rais kwa heshima. Sasa hivi watu wanamsema Samia kama kijakazi. Kwa nini? Kwa sababu ameua ndugu zao, ameua jamaa na marafiki. Wametufikisha kwenye level hii, na kureverse hii kitu ni ngumu sana. You cannot reverse this, especially kwa lugha kama za kina Wasira, lugha kama za kina Mwigulu Nchemba, lugha za kina Wasira eti sijui kama mtaki maridhiano kuna watu wanafia jela. Think about that. Alafu ninyi mmeua watu, kwamba nyinyi mmeua watu halafu mnataka mbembelezwe nyinyi, mnyenyekewe nyinyi. Hakuna kitu kama hicho duniani hapa. Yaani hata ukikutana na fala namna gani shuleni, kuna siku atakuvizia, atakupiga ngumi kwenye kichogo na unaenda flati. Watanzania sio mafala kiasi hicho kwamba yani mfikiri mnaweza mkamanipulate mkafanya hivi mkatengenezea tume ya kiwaki ya ovyo ovyo. I cannot explain, yani siwezi kucomprehend hawa jamaa fikra zao zinafikiria nini. Yaani mpaka nasema kweli hawaoni hatari. Mimi naona hatari, sijui wenzangu kama muone hatari hiyo, kwa sababu coming 3 to 6 years they're not going to be able to govern it or to manage each kizazi. You cannot manage Gen Z and Gen Alpha. Gen Alpha hao wanakuja, Gen Alpha sio wamezaliwa mwaka 2010 na kuendelea 12. 2030 wanakuwa na miaka 20. Kama umeshindwa kuwa manage Gen Z waliozaliwa mwaka 1997 mpaka 2005 sio na sita, utaweza kuwa manage nani Gen Alpha? Alafu Gen Z unataka kuwa manage kwa brain kama ya Wasira, eti Wasira ndio makamu mwenyekiti wa CCM. It's not gonna happen. Kwa hao jamaa wameweka jamii ya Tanzania sehemu ambayo they cannot reverse it na hawawezi kumanage, na ndio maana Samuya kila siku anajificha Kizimkazi, anawaogopa wananchi na wananchi nao wanamuogopa aliyejiweka madarakani. Kuna tension, anamtuma Mwigulu akarukeruke huko barabarani, na Mwigulu naye anakula za uso. Ameingia kanisani, wanamshangilia wanamshangilia nani huyu? Wanamshangilia zaidi Majaliwa kuliko Mwigulu, kana kwamba Majaliwa kuna kitu cha ajabu alifanya. Majaliwa hajafanya kitu cha ajabu. Watanzania wanatuma message mpaka makanisani, mpaka makanisani, alafu Mwigulu anachoka tena anasema mimi sipendi kushangiliwa. Mwana siasa gani hapendi kushangiliwa? Kwa attitude hizo wanaendelea kuongeza chuki, na mimi nafurahi wanavyoongeza chuki kwa mikono yao, kwa sababu Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Shukrani sana ni Alberto.
Brother Libe, umezima mic.
Alberto, natumaini nilikuwa nasikika.
Ulikuwa unasikika. Naona je amechomoka. Mwafilombe, mambo vipi?
Safi safi, ndugu yangu, kwema. Habari za mjini
Kwema huko Kyela wanasemaje ndugu yangu?
bwana? Kwema kidogo, huku kumeanza kunoganoga, baridi sio sana, ila parachichi zetu ndo zimeozaoza, tunashindwa kuziuza.
Mm. Naona jamani, Watanganyika, Watanganyika, Watanganyika na waiteni mara tatu tatu. Ukiwa hapa juu blink mic, na ukiwa uko chini nyosha mkono, nyosha mkono, tutakupandisha. Mwafilombe karibu, naona ulichomoka, karibu. Mwafilombe karibu, naona ulitoka afu
Nakupata, subiri kidogo, subiri kidogo.
hamna shida, hamna shida.
Yeah.
Jamani, ukiwa uko chini karibu, na ukiwa hapa juu blink, Munyi karibu.
Yeah. Yeah, kuna kitu amekizungumza Ribe hapo The attraction of politicians, mvuto wa mwanasiasa, mvuto wa mwanasiasa. Kwa hiyo Mwigulu asitufanye watu wajinga, asitufanye watu wajinga. Kuna Watanzania ambao wamesoma political science ambao ni taaluma kabisa, na kuna Watanzania ambao wako very active na wako very smart kwenye hizi siasa za majukwani, hizi siasa za kuomba kula. So tunajua maana ya mvuto wa mwanasiasa, the attraction of politician, mvuto wa mwanasiasa. Wewe Mwigulu, mnahangaikaga kujaza kwenda kuchukua wanafunzi kwenye mabweni, mnahangaika kuwapa watu 10,000 10,000, kuwanunulia bodaboda, sijui mafuta, ili kudanganya umma. The attraction of politician, mvuto wa mwanasiasa. Kwa hiyo kaka Roberto, yani moja ya kitu ambacho mwanasiasa katika akiwa chumbani kwake anafurahi, na kama ni mtu wa Mungu anashukuru Mungu. Yani moja ya kitu ambacho mwanasiasa katika akiwa chumbani kwake anafurahi, na kama ni mtu wa Mungu anashukuru Mungu, ile response ya public, kwa sababu mwanasiasa ni watu. Unajua mwanasiasa sio mwanasayansi anayeshinda maabara, anacheza sio na chemicals, anacheza sio na mavitu gani mengine. Mwanasiasa ni watu. Kwa hiyo wewe ili kuonekana wewe mwanasiasa lazima uwe una connectivity kubwa na watu na uwe una attract watu wajisikie kwamba huyu mtu anatufaa katika siasa. Yaani unahisi kabisa wako comfort zone, kwenye comfort zone wakiwa na wewe. Sasa kitendo cha kusema kwamba nani anataka hapa kupendwa, hizo kula unaendaga kuomba, unazunguka jimbo la Iramba lote, si ungekaa chumbani kwako, alafu siku ya kupiga kula watu wakuchague, wasikuone wakuchague. Kwa nini unazunguka unazunguka?